Stars rudini kama mashujaa. Ni miaka mingi imepita toka tumeshinda mchezo wa ugenini, especially huu wa kufuzu kwenda kombe la dunia. Naweza nikasema hii ni historia kubwa kweli kweli. Wachambuzi wangu hapa yupo Salama Ngale, yuko Deotrafe Kiungai, ni naye pia Gharibu Mzinga. Kwa pamoja wataniambia kila walichokishuhudia, especially dakika hizi 45 ambao tumeona nukta baada ya nukta. Goli limefungwa na Msuva, lakini ni rahisi Salama kusema kwamba alitubakisha mchezoni na matokeo kuwa bila bila ni Aishi Salum Manula. What a saves alizozifanya katika kipindi cha pili.
Ya kabisa. Na pengine hata ukiniuliza nani naweza kumfanya kuwa man of the match ama ni mchezaji gani ambaye amenivutia, basi Aishi Manula leo hii amenivutia sana. Na Aishi sio mara moja kufanya hivyo, kama ambavyo kwa Simon Msuva sio mara moja kufunga. Performance yake imekuwa kila mara inaongezeka, hasa msimu uliopita kwenye ligi, lakini pia kwa ngazi ya timu ya taifa. Na hata hii leo pia alichokifanya ni kama sehemu mwendelezo wa kile ambacho ameendelea kuonyesha Watanzania. Kwa kumbukumbu nzuri pia kilichotokea leo kinanikumbusha kilichotokea katika mechi dhidi ya Guinea kwenye michuano ya CHAN.
Mm.
Utanisaidia hapo Deotra.
Mm.
Kwenye ile mechi alifunga Baraka Gamba Majogoro, nafikiri mechi imalizika magoli 3-2, kitu kama hiko.
Yeah. Mm.
Lakini wale Guinea walitupiga msako, yani wa bei mbaya sana, naweza kusema hivyo. Yani walishambulia sana, walishambulia mno hasa dakika za mwisho.
Ndio.
Lakini Aishi Manula ndo mtu ambaye alituokoa, lakini mwisho wa picha naye pia yani mambo yakawa magumu kwa upande wake, tukaconcede goli la tatu na safari yetu iliishia pale katika michuano ya CHAN. Kwa hiyo kile ambacho kilitokea kwenye ule mchezo na kiashumu kimejitokeza pia na leo, ama kinafanana na kile ambacho kimejitokeza leo mara baada ya kuongoza kwa kipindi kirefu, lakini bado waliendelea kushambulia na hata mabadiliko ambayo walikuwa wanayafanya Benin walikuwa wanaashiria kabisa kwamba wanakwenda kutafuta goli.
Ndio.
Hawakutaka tena kujilinda, hawakutaka tena kukaa na mpira, ilikuwa ni piga ni kupiga, lakini kuelekea katika lango la Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa, lakini pia amecapitalize
Umetumia neno zuri. Amefanya kazi yake vile inavyotakiwa.
vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu kuna muda
Maana wengine anaweza akasema ametuokoa. Hajatuokoa.
hajatuokoa, ni majukumu yake.
Ndio.
Kuna muda nilikuwa namwambia Deo tukiwa off mic, kama vile Aishi ilifika hatua alikuwa haamini uwezo wa Nondo, alikuwa haamini uwezo wa Kennedy, anamfuata mchezaji mwenye mpira huko huko alipo.
Yeah.
Maana yake ni mtu ambaye hakutaka makosa ajitokeze na hakutaka kurudia makosa ambayo aliyafanya katika mchezo uliopita. Kwa hiyo nawapongeza Stars, mechi ilikuwa nzuri, lakini pressure bado ilikuwa kwa Tanzania kwa sababu licha ya kuongoza kipindi kirefu, hatukuonekana kama tulizidi kuwa hatari zaidi kipindi cha pili na kuwafanya Benin wawe huru kuja kutushambulia.
Mm. Nikiongeza nyama kwa upande wa Aishi Manula, juu alikuwepo, chini alikuwepo, pembeni alikuwepo, aliweza kuwa msaada pia kwa walinzi wake, kama ambavyo uliambia Ngale kwamba kuna times alikuwa hawaamini hata wale mabeki wake ambao wako mbele yake, alikuwa anafanya marking kwa mipira ambayo inapigwa mirefu, sababu muda mwingi ambao Benin waliutumia katika safu yao ya midfielder kwenda katika safu ya washambuliaji ilitumika mipira mirefu, sababu kulikuwa na ujazo mkubwa sana wachezaji wengi wa Tanzania katika eneo la ulinzi. Lakini kuna sifa inabidi tumkabidhi Manula, lakini kuna mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana mara kwa mara. Ubavu wa kulia, kuna times tunaona midfielder imepwaya, ukiweza kuwaruhusu viungo washambuliaji au unasema washambuliaji wa timu pinzani wawepo nyuma yako ya jezi, yani viungo wako wawe mbele, alafu viungo wa washambuliaji wa timu pinzani wawe nyuma yako, ni tatizo kubwa, kwa sababu wana step moja kufika kwa golikipa, wana step ya kwenda kwa mabeki wa kati, alafu wanaona golikipa. Kwa hiyo deserve kubwa imeenda kwa Manula, namna ambavyo alikuwa sweeper, namna ambavyo aliweza kuisaidia timu katika nyakati ngumu, na kuna nyakati ambazo unasema hili lilikuwa bao, lakini aliweza kuokoa. Kwa hiyo ana deserve kwa kiasi kikubwa.
Shukran sana Deotrafe Kiungai. Unajua show kubwa huwa inasikilizwa pia na watu wakubwa.